Katika kuanza kuelezea sheria, cha kwanza kabisa ni lazima wasikilizaji waweze kufahamu nini maana bidhaa bandia. Kwa sababu sheria hiyo ambayo tunaisimamia, ambayo ni sheria alama za bidhaa, imezungumzia hasa bidhaa bandia. Sasa unaposema bidhaa bandia ni kile kitendo cha kutengeneza bidhaa kwa kuiga nembo ya mtu mwingine. Au kwa kifupi tunasema kwamba kutengeneza bidhaa ambayo sio ya kwako. Umeona? Lakini pia kumekuwa na mkanganyiko ambapo watu wanachanganya kati ya bidhaa bandia na bidhaa hafifu. Sasa hizi ni bidhaa za aina mbili ambazo pia zinafanyiwa kazi na taasisi za serikali mbili tofauti. Unaposema bidhaa bandia ambayo ni sheria za maana yake ni kutengeneza bidhaa ambayo sio ya kwako. Lakini unaposema bidhaa hafifu ni zile bidhaa ambazo hazina ubora. Sasa kama ukiangalia bidhaa ambazo hazina ubora, maanake kuna taasisi ile shirika la viwango TBS wao wanashughulikia hizo bidhaa ambazo hazina ubora au tunaita substandards products. Lakini pia hii sheria ya alama za bidhaa imetoa makatazo mbalimbali kuhusiana na bidhaa bandia. Makatazo naweza nitaweka kwa kifupi, ambapo hii sheria ya alama za bidhaa imekataza mtu kitendo cha kumiliki bidhaa bandia kwa nia ya kuuza, kutengeneza bidhaa bandia kwa nia ya kuuza, kusafirisha hata kama vile kusambaza, au kama imetokea umeagiza bidhaa zako zimetoka nje ya nchi lakini unataka uzipitishie Tanzania ziweze kwenda nchi nyingine, tunaita in transit goods. Pia sheria hiyo imekataza. Lakini pia sheria hiyo hiyo pia imeweka wazi kabisa kwamba kukutwa na bidhaa bandia ni kosa la jinai, kwa sababu sheria pia imetoa adhabu zake za aina tatu. Kuna adhabu ya kwanza ya fine, ambayo adhabu ya fine sasa itaendana na thamani ya mzigo ambayo umekamatwa nao. Adhabu ya pili, ukipelekwa mahakamani kuna kifungo kuanzia miaka 4 mpaka miaka 15. Au adhabu ya tatu ni kwamba unaweza kupewa adhabu zote mbili, kwa maana kifungo pamoja na faini. Sasa mwananchi atatambua vipi bidhaa bandia? Kuna zile sifa za jumla za bidhaa na kuna zile sifa mahususi. Sasa zile sifa za jumla kuna vitu tunaviangalia vile ambavyo ni vya jumla. Kwa mfano, kuna masuala ya bei ya bidhaa. Kwa mfano ukuta kabisa kama mzalishaji alisema na bidhaa yangu hii nitaiuza milioni 2. Lakini umepita tu mtaa wa pili, mtu akabana, unakuta mtu huyo huyo anauza bidhaa hiyo ambayo imetangazwa anauza labda kwa 100,000 au milioni au 500,000. Kwa tayari kama mteja au mnunuaji au mlaji, hapo lazima uanze kuwa na maswali kuhusu hiyo bidhaa. Sababu inakuweje aliyetengeneza anakwambia anauza kiasi kadhaa, lakini mtu ambaye sio mtengenezaji anakwambia anauza kiasi kadhaa. Lakini pia kuna jinsi ya ufungashaji wa bidhaa. Kwa sababu kuna bidhaa zile ambazo zinakuwa na ufungashaji mahususi. Kwa mfano kuna baadhi ya viatu, kuna baadhi ya simu za mikononi, kuna baadhi ya nguo na vitu kadha wa kadha ambao unakuta venyewe ufungaji wake ni mahususi. Hata vinavyotangazwa, yule mzalishaji au msambazaji anatangaza mpaka jinsi ya ufungaji wake. Lakini bidhaa hiyo hiyo ambayo ina ufungashaji mahususi unakuta tu inauzwa kwenye viroba. Umeona? Imefungwa tu ovyo ovyo. Kwa tayari hapo ni unakuwa na unasema kiulizo kwamba bana hapa kuna shida na hii bidhaa. Lakini pia tunachoangalia pia ni ubora wa bidhaa husika. Sababu kuna bidhaa zingine ambazo ubora wake ukiangalia tu unahitaji kupima. Ukiangalia tu bidhaa unajua basi hii bidhaa inaendana kabisa na hela ambayo unaitoa. Sasa kuna bidhaa zingine zimekuja tu zimefungwa fungwa tu ili mradi ziweze kutoka sokoni. Lakini pia kuna namna ya kutambua hizi sifa za bidhaa bandia, kuna hizi sifa za kipekee. Sasa sifa za kipekee mara nyingi zinaendana na aina ya bidhaa. Kwamba unaposema kuna bidhaa ya television ikiwa bandia, sifa zake toka ni tofauti na zile sifa labda za kiatu ambacho ni bandia. Kwa sababu hiyo inategemea na bidhaa husika. Sasa hizi bidhaa bandia zina athari gani? Hizi bidhaa bandia athari zake zipo kwenye makundi matatu. Kuna yale makundi ya jumla, kuna makundi ya kiuchumi na kuna makundi pia ya kiafya. Ukiangalia sasa ile makundi la kwanza la kiafya, kwamba unakuta kuna baadhi ya bidhaa ukizitumia ambazo ni bandia na kusababishia magonjwa, kwa mfano kansa, wengine kwa mfano vipodozi ukiangalia, umeona, unaweza labda ukapaka ukashangaa mtu mpata labda allergy reaction kwenye ngozi na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye masuala la uchumi na pia inafanya serikali inakosa mapato. Kwa sababu ukiangalia wanaosambaza au kuingiza bidhaa bandia mara nyingi wanakuwa na tabia ya kukwepa kodi. Kwa hiyo tayari hapo unakuta serikali inakosa kodi. Lakini pia kuna zile sifa ambazo unakuta kwamba hii bidhaa bandia inakuwa inaongeza hali ya kiuchumi kuwa juu zaidi. Kwa mfano unajiuliza labda Umeenda dukani kununua balbu kwa mfano. Pale dukani anakwambia kuna balbu hii inauzwa shilingi 10,000. Alafu balbu ya aina hiyo hiyo kuna nyingine inauzwa labda shilingi 2,000. Sasa kwa mtu wa kawaida anasema na kwa nini ninunue shilingi 10,000 wakati kuna shilingi 2,000 ipo? Kwa atasema ngoja ninunue shilingi 2,000 afu kaitumia. Lakini shilingi 2,000 unakuta baki baada ya wiki siku tatu balbu imeungua. Lakini wakati angenunua balbu ya shilingi 10,000 ingekaa nao mwaka au mwaka moja na nusu. Kwa ukiangalia hesabu katika kipindi cha mwaka mmoja au mwaka moja na nusu atakuwa amenunua balbu za shilingi 2,000 mara ngapi? Kwa unakuta automatically anakuwa sio kama anapunguza gharama bali anaongeza gharama za maisha. Na pia ukiangalia kuna bidhaa bandia tukishazikamata tunazifanya nini katika hizi operation zetu za mara kwa mara. Cha kwanza kabisa unapenda kuwajulisha wasikilizaji, bidhaa bandia ikishakamatwa na ishatolewa maamuzi kwamba hii bidhaa ni bandia, huwa hairudishwi, huwa inaharibiwa. Ndio maana kwenye ile adhabu za sheria ambazo zimezisema kuna kipengele cha faini, ile faini inakuwa inajumuisha na gharama kuharibu mzigo. Sababu sisi bidhaa bandia nia ya FCC ni kuzitoa kabisa sokoni. Sasa kama ukamata bidhaa bandia afu kuzirudisha tena, hilo lengo linakuwa halijatimia. Lakini pia kitu ambacho naweza nikawashauri pia Watanzania kwenye masuala mazima ya bidhaa bandia. Ujue kuna hizi bidhaa sana sana unakuta mtu bidhaa ameona labda bidhaa ni ngeni, ghafla kimbilia kwenda kuinunua. Hajaifanyia utafiti, kwa sababu kwenye sheria kuna kitu nakwambia mnunuzi lazima uwe makini, au kwa Kiingereza wanasema buyer beware. Kwamba mtumiaji au mlaji kabla kununua kitu chochote ambacho unaona huna uzoefu nacho, ni bora kukifanyia utafiti. Tuna hizi smartphone, simu janja, basi tutumie hizo simu angalau kufanya utafiti wa bidhaa kabla ya kununua. Tusitumie tu simu janja kuangalia tu masuala ya udaku na nini, lakini pia zitusaidie kutupa elimu. Na pia cha kumalizia kabisa, FCC au Tume ya Ushindani inafanya njia mbalimbali katika kupambana na bidhaa bandia. Kuna njia ya kwanza ya kufanya kaguzi za kushtukiza kwenye masoko, viwanda, maduka, hata kwenye mastore. Lakini pia kuna kaguzi za mara kwa mara, kwa maana kwenye mipaka ya nchi yetu, ile mipaka rasmi. Pia kuna bandari zote, kwa maana bandari kubwa ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari zingine. Lakini pia tunafanya ukaguzi wa kawaida kwenye masoko ule wa kila siku na labda kila baada ya kipindi fulani, katika kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zinauzwa kwa walaji ni zile bidhaa ambazo zimefuata sheria ya alama za bidhaa hapo kwa Tanzania bara.